Kuwa lako. Ninaongea na mtu, unaposema amen kwa hilo neno kwa ujasiri na kuamini ya kwamba kile ambacho kimenenwa ni changu kinafanyika chako. Kwa mfano, unaweza kuwa mgonjwa, then mtu wa Mungu ahubiri hapa na aseme mwenye ako hapa mgonjwa na apone. Wewe kama umelalia masikio hautasema amen. Hilo neno limekupita, sio lako. Ah, naongea na mtu, wewe ni mgonjwa, yes, but mtu wa Mungu amesema mwenye ni mgonjwa na apone. Wewe ulisikia but hukulipokea. Ah. Sasa hilo neno haliwezi likakuwa lako, ndiposa lazima tumtafute Mungu kwa juhudi na maarifa ndani mwake, tusikie wakati Mungu anaongea ni kitu gani ananena. Mhubiri anaweza kuwa ananena kuhusu maisha yako, usipokubaliana na hilo neno na useme amen kwa kusadiki na kuamini, haliwezi likakuwa lako. Mungu ameshaongea but haukumsikiliza. Uko na masikio but haukuchukua lile neno. So Biblia inasema Ana akaambia bwana wake, mimi sijalewa, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Naye Eli akasema, Mungu wa Israeli akupatie tamanio la moyo wako. Ukisoma mahali pale, Ana hakuendelea na maombi. Amen. Alijua ya kwamba huyu ndiye ako na ufunguo wa kufungua kile ambacho ninahitaji, na sasa nimemchokora mpaka amekitaja. Amesema Mungu wa Israeli anipatie hitaji langu, na mwenye amesema ni kuhani, hilo nimepokea. Biblia inasema akawachia hapo maombi, akaenda nyumbani, akajitengeneza, akaoga, na Biblia inasema usiku huo akapokea muujiza wake. Naongea na mtu, maombi ya kuendelea, kwa sababu chenye alikuwa anahitaji mtu wa Mungu amesha declare kwa maisha yake. Amen. Yeye anahitaji mtoto na mtu wa Mungu ameshasema Mungu wa Israeli akupatie nini? Tamanio la moyo wako. Yeye akajua basi, akasema amen, nimeshapokea. Maombi ikaisha, akaenda nyumbani kujiandaa kungoja mume wake jioni arudi, na Biblia inasema usiku huo akapokea muujiza. Amen. Angelikuwa anamtafuta Mungu bila maarifa, angeanza ugomvi na bwana yake saa hiyo hiyo kanisani. Wewe ukiniangalia mimi nimelewa, hauoni nimekuja kuomba? Lakini hakuenda kwa hiyo maneno. Alijua hapa kuna kitu, hapa kuna muujiza wangu siku ya leo. Huyu mtu mbinu yenye amekuja nayo ni ya kunichokora ili kuona nitafanya namna gani, na akampata siku hiyo. Ana amekuwa mwerevu na amekuwa makini sana kusikiliza chenye Mungu atafanya, na hapo ndipo akamwambia, utakaa katika hali hii mpaka lini? Utatumia mvinyo mpaka lini? Naye akasema, Bwana wangu, mimi sijakunywa pombe, ila nimemimina roho yangu mbele za Mungu. Na mtu wa Mungu naye akasema, Mungu wa Israeli na akupatie tamanio la moyo wako. Ana akajua kwisha, imewekwa